Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Habari za asubuhi mtazamaji wa SAVP Online TV popote pale unapotutazama, na karibu kwenye magazeti ya leo ikiwa ni Aprili 29. Nakaribisha kwenye magazeti ya leo, lakini vivyo naendelea kukukumbusha usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapozipakia hewani. Nakaribisha kwenye magazeti ya leo. Jina langu ni Roda Simba. Tunaanza kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, ukurasa wa mbele, habari kubwa ni vifo vya vigogo vya tikisa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini Selasini asema tofali halitaitwa mkate na rejea NCCR Mageuzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kiangazia taarifa nyingine, 36 wapona korona Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Uhakiki daftari la wapiga kura wa IVA mikoa 14 Zanzibar, habari katika ukurasa wa 8. Wataalamu wafafanua njia bora za kujifukiza, habari inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini Mtibwa yamtaka Kichuya, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hilo kwa sasa, naangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo, kurasa wa mbele, habari kubwa ni mwongozo mpya uvaaji barakoa, wataalamu waeleza muda sahihi kuvaa za kitambaa, Zanzibar yatangaza wagonjwa wapya, mwanafunzi mbaroni akidaiwa kusema dawa ya korona ni kunywa maji ya pilipili kichaa, kujipaka upupu, habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Nikiangazia taarifa nyingine, CAG afichua halmashauri zilivyoshindwa kufikia hata nusu ya lengo la makusanyo, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Lakini Jaji Augustine Ramadhani 1945 hadi 2020, habari inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti la Mtanzania. Nikiangazia taarifa nyingine, wabunge watoana jasho wakibishana maji jimbo moja, habari katika ukurasa wa 4. Lakini Uganda Rwanda zazua madereva maloli mpakani, habari katika ukurasa wa 14. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu kuweza kuyafahamu haya yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Majira leo katika ukurasa mbele, habari kubwa ni waliopona korona wafikia 36 Zanzibar, ni baada ya dalili zote kuondoka, washauriwa kubaki nyumbani kwa siku 14, wengine wapya ongezeka, idadi yao sasa yafikia 105. Rais Magufuli amlilia Jaji Augustine Ramadhani, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini mbunge mwingine Chadema ahamia NCCR Mageuzi, habari katika ukurasa wa 4. Nikiangazia taarifa nyingine, naibu meya Morogoro naye azikwa na watu wasiozidi 10, habari katika ukurasa wa 2. Mambo usiyoyafahamu kuhusu Jaji Augustine Ramadhani, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Kalemani asema siridhishwi kasi ya matumizi ya umeme Tabora, habari katika ukurasa wa 11. Aua mke kisha kujiua kisa kunyimwa unyumba, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Watoto wawili waokotwa kwenye majaruba Mwanza, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Mwananchi leo kurasa mbele, habari kubwa ni Jaji Augustino Ramadhani, Brigedia Jenerali Jaji Mkuu na mchungaji 1945 hadi 2020. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Madereva wasota mipakani, tahadhari ya korona, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yazuia kukata maji kukabili korona, habari katika ukurasa wa 2. China yasema hakuna tena mgonjwa Wuhan, habari inapatikana katika ukurasa wa 24 gazeti la Mwananchi. Waliotoka CCM NCCR kwenda Chadema wazidi kurudi nyumbani, habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Malalamiko ya furika tume ya uchaguzi 1990, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa ya gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi.
Nikiachana na gazeti hili kwa sasa nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni mbaroni wakiuza sukari bei ya juu, ni kutokana na operesheni iliyoendeshwa kuwasaka waliokaidi bei elekezi, wafungiwa maduka, wasambazaji wakubwa waonywa. Habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Tamwa ya muenzi Dr. Mengi kwa usawa na haki za binadamu, habari katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Wagonjwa wa korona Zanzibar sasa wafikia 105, habari katika ukurasa wa pili. Jaji Agostino Ramadhani atakavyokumbukwa, habari katika ukurasa wa pili. Nikiangazia taarifa nyingine, FIFA yaitaka TFF kutumia sub 5, habari katika ukurasa wa sita gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu haya yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Uhuru kweli daima leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni buriani Jaji Agostino Ramadhani, JPM amlilia. Rais Dr. John Magufuli ameungana na Watanzania kumlilia jaji mkuu mstaafu Ramadhani. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini kiangazia taarifa nyingine, wizara yatoa mwongozo wa vitambaa sahihi vya barakoa, habari katika ukurasa wa tatu. Sukari magendo tani 3.5 ya naswa, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kocha Edna wa Twiga awashtua kina Mwalala, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa ya gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hilo kwa sasa, naangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu leo katika ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa katika gazeti hili ni moja kwa moja mshtuko, taifa lapoteza vigogo watu maarufu ndani ya wiki moja. Habari inapatikana katika ukurasa mbele gazeti la Tanzania Daima. Lakini Membe atoa neno zito kwa serikali, habari katika ukurasa wa 6. ACT wataka wagonjwa wa korona watangazwe, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini kiangazia taarifa nyingine, bado kidogo mtaniona na bado kidogo tena hamtaniona, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Tanzania Daima. Naibu meya Morogoro kuzikwa na watu 10, habari katika ukurasa wa 3. Manara atema nyongo mjadala Mapro VPL, habari katika ukurasa wa 24 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu haya yote kiundani zaidi. Mtazamaji wa SAVP Online TV, katika upande wa magazeti kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele na kuwa nimetamatisha, na sasa tunaangazia magazeti haya katika kurasa za nyuma kuweza kuangazia habari za michezo. Naanza kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika habari za michezo, Mtibwa ya mtaka Kichuya, habari katika ukurasa wa nyuma. Lakini Kaheza ajiweka sokoni, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Nyakim aingia rekodi za Guinness, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Ufaransa yafuta msimu wa soka, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Ambundo asema wachezaji Alliance jitumeni, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa ya gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hili, naangazia gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu leo katika ukurasa wa nyuma, Shibob kuanzisha vita na chama, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania. Lakini Toni Braxton amkataa Rodman, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Ligi ya Argentina kufikia mwisho, habari inapatikana katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Naangazia gazeti la Majira leo katika habari za michezo, makocha watofautiana kauli ya FIFA, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira. Lakini teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasimu RT, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Nikiachana gazeti hili mtazamaji, naangazia gazeti la Mwananchi katika habari za michezo, Mbelgiji afunguka usajili Simba. Klabu ya Simba ipo katika mawindo Ya kuwania saini za wachezaji wapya. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Lakini beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo kwa dawa za kulevya. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hilo, naangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo. FIFA yaitaka TFF kutumia sub 5, yaunga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji wa kutokea benchi. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Lakini wachezaji Simba mizani wakirejea, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Aguero amtetea Messi Argentina, habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Naangazia gazeti la Uhuru katika habari za michezo. Ndairagije awapa mchongo mawakala, habari inayopatikana katika ukurasa wa 23. Edna Lema awafunda Twiga Stars, habari katika ukurasa wa 23. Lakini sababu zinazoishusha riadha hizi hapa, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Wachezaji wafuatiliwe kila mara kujua viwango vyao, habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Lakini Ndindi agoma kuondoka, habari katika ukurasa wa 22. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Natamatisha kwa kuangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu leo katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo. Manara atema nyongo mjadala mapro, habari katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Mwanamtwa asema Molinga ikip mizigo Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa ya gazeti hili kuweza kuyafahamu haya yote kiundani zaidi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.